On a serious note, huyu prophet, the Mighty Prophet, ako na nyoka mbili. Nyoka moja inaitwa Prophet Elijah, hiyo ingine inaitwa Prophet Moses. You guy, my guy. Yaani akiamka siku moja na wazimu zake, anaambia washirika wa the cult, kanisa lake, na ni kubwa. Si unaonanga wakifanya zile wanaziitanga aje crusades pale Nakuru, Nakuru grounds kila kila mwaka, wakikimbia huku siku zote wanasema Mama Rosa sijui alifufuliwa. How? Watu waache kudanganyana. Tuko 2025 and these particular pastors and renowned quote in quote prophets bado wana con wasee huku nje wakiwaambia, "We do healing, healing, we perform miracles." Hakuna miracles ambayo huyu prophet ashaifanya, because we have been daring this particular whole prophet, quote in quotes, aite watu wa media siku moja na kamera zao, twende pale KU Funeral Home tuone akiamsha mtu mmoja, tuone kama atamfufua. Si anasemanga siku zote ni yeye aliweza kuperform ile miracle na kumfanyia Mama Rosa arudi uhai. You know, hiyo story sijai believe. Who can believe that kind of a lie? Because hawa maprophets ukiwa compare na Kaongo, Kasongo, yani wako the same WhatsApp group but different fields. Huyu anadanganya Wakenya na huyu mwingine anadanganya Wakenya. Huyu ni kwa siasa, huyu ni kwa maombi. And they want us just to believe that. You know? Yani kanisa zimefikia kiwango fulani ambacho, oh my God, hata Mungu huanga anatuangalia saa zingine anatuhurumia, naona jamani, wananchi wangu siku moja watapotea juu ya kukosa ile knowledge, because there is someone who is still believing that the mighty prophet ako na miracles. Na I was just looking for another particular clip, nilikuwa na watch, nikaona huyo prophet sijui aliponya mtu macho, na immediately huyo mtu wakati aliponywa macho, wakati alifungana, aliulizwa, "Unaona?" Saa yeye alikuwa anajaribu kucompare ile the moment in the Bible of Bartimaeus and Jesus. Akamuuliza, "Unaona nini?" "Ah, mimi nakuona prophet uko na ndevu tatu." Jamani, what is that? And you still want us to keep on believing on this particular church. I saw the other day, in fact, ilikuwa Lynn Ngugi. Ni Lynn Ngugi alikuwa amefanya hiyo interview. So Lynn Ngugi aliweza kumfanyia Josephine interview moja safi sana. Lynn Ngugi and Josephine did not mention the name of that particular prophet. But let me tell you, guy, my guy. Ukienda pale kwa under ile video, by the way, it got more than a million views in less than 10 days. You can just imagine. And they keep on saying, according to analytics of Lynn Ngugi's YouTube channel, that particular video was watched by outsiders more than the people who follow the channel. So inataka kukuonyesha aje? Watu wa lile kanisa wengi walikuja kuwatch hii video. Na maybe watu walifunguka macho. Hey, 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 hey. Walifunguka macho, lakini kabla ya hayo Lynn Ngugi aliweza kutumiwa battalion hatari, na lile battalion ambayo lilikuwa limetumiwa Lynn Ngugi lilikuwa limepatiwa amri moja tu: go to that particular YouTube channel and subscribe and report that particular whole video. Not to report the channel, but to report that particular video so that people cannot be continue to be manipulated by watching that particular thing of kwanza sijui aliitwa sijui sadist. You got my guy ati sadist because alikuwa ametoa kasiri fulani. Sometimes mtu akiongelea siri ya kwako na unajua hapo ndipo unga huanga inatoka, sometimes unafikiri unasikia umeguzwa. Ni kama alikuwa amefinywa makende, because information watu walipatiwa, wakaonyeshwa jinsi ambavyo they are still manipulated, wakigojea And it is so sad that nowadays people are manipulated using the word of God. Alafu unatishio, unasendiwa ile fire, ile sijui message ya jamani, ukikosa kufanya hivi hutaingia mbinguni. Let me tell you my guys, never worry about things that you cannot change, but things that you can change, just worry about them. Kama imeandikwa kuna mtu ashawahi enda mbinguni ama kwa shetani na akarudi, ajitokeze mara moja. Tunataka kuona video za huko. We believe in God, but I don't believe in this particular kind of fear. Ate sijui kama wewe si wa hili dini, sijui kama unapinga hili dini, sijui utafanyiwa hivi, hutaingia mbinguni. Let me give you a short story about a video I was watching. So I was just scrolling down on my TikTok account and I found this particular whole video ya mwanadada mmoja ambaye, kuna huyu mwanadada kwa lile kanisa la The Mighty Prophet aliweza kupiga zile ululations, zile alelelelele, sijui ni nini huyo prophet of doom alikuwa amesema. Huyu prophet ambaye huanga anajiita Musa, prophet wa manyoka tu. Manyoka tu. So huyu prophet sijui ni nini alikuwa amesema, ka kitu fulani, kuna jambo fulani ambalo alikuwa ameliongea, na ule mwanadada akatoa ile ululation. Sasa ule prophet alikuja kumkemea akamwambia, "You will not see the heavens door. I am who keep on saying, mimi ni mimi Yesu." Sasa alichukua moment akajifanya yeye ni Yesu. Sasa ana address ule mwanadada ambaye amepiga ululations, anamwambia sasa wewe hutaingia mbinguni, and I have cancelled that, and you and your family, you are not going to see the doors of heaven. You know? Sasa mimi nikajiuliza, jamani, huyu prophet ni nini anajaribu kufunza hapa? Alafu nikakumbuka, si wacha nikuje niwaelaboratie. Huyu prophet alikuwa amejiona kama Yesu. So he was pretending to be Jesus. Huyu prophet Mjaluo huyu. Sasa hata heri Ezekiel. Sasa huyu ni mbaya. Mbaya. Alafu kwa ile church lazima muimbe nyimbo na sauti fulani, a kind of a vocal. You know? Mtumie juu mkiimba na hii ingine watu huanga wanaimba nao, mtaenda kwa shetani. Kwa ile kanisa hakuna waimbaji wanaoenda studio ati kurecord ngoma. Huanga hawaendi. Wanaambia huyo ni ushetani mtupu. And you can definitely see how, if you listen to the story of Lynn Ngugi and Josephine, unaweza iangalia na uone jinsi ambavyo, because Josephine ako na ile nyota ya kuwa mwanamuziki, ako na sauti ya mziki, ni mwanakwaya, yani ako na ile kipaji ya kuongoza nyimbo. Unaweza ona jinsi ambavyo alifukuzwa kwa lile kanisa, akaitwa malaya, sijui akaitwa nani, because alikuwa ameenda studio kurekodiwa mziki, akaambiwa hiyo ni mambo ya dunia na anafaa atubu. Alafu funny thing, this particular church communicates through WhatsApp. They have that one particular special WhatsApp group yenye mtu fulani akifanya makosa, messages zinatumwa faster faster, haraka haraka. Usijaribu kufanya nini na huyo, sijui huyo ni muongo, sijui jamani. That is bull shit. And I keep on saying that. That is bull shit. They are fuck. Ed. So I can't generally say that because ebu niambie, jaribu kunieleza juu mi sielewi. Jaribu tu kunielezea ni aje. Juu mtu fulani alienda kwa studio, hiyo ni ushetani. Juu ushatoa ngoma ni ushetani. Ukijaribu ku, you know one thing, na nasemanga hivi, it is so good For you to let people ask you questions and you generally answer. But mimi nikikuuliza swali alafu ukose kujibu, alafu wafuasi wa lile kanisa. Unajua hii ni kanisa. So kwa kanisa kuna kuanga na mafunzo. Lazima uulize swali ili uweze kupata majibu. So kwa ile kanisa hakuna kuuliza maswali. Pastor akisema it is missionary style, ni missionary style. Akisema Sunday mkuje na thao tano tano, heri hata uuze shamba la wazazi wako, lakini usikose hiyo 5K. And I want just to say this. A lot of people who are rich wanaingianga kwa hiyo kanisa, wanatoka maskini. Pesa yako imekuliwa na hilo kanisa, imeisha. Wakati unatoka kwa hiyo kanisa ndio unajipata, ah, jamani sina kitu. But huyu pastor kazi yake ni huyu tu kusema tu, mimi ni Nabii Musa na nikisema hivi nimesema. Siku nyingine anajiita Nabii Jeremiah. Siku ingine Prophet Elijah. Nijiita ni Elijah, mimi ni Elijah. Muni address kama Elijah, msini address kama the mighty prophet. Do you get me? And when you just listen to this particular story from this particular people's church and you are like, I'm done. Mi naambia hivi, and this is a very good advice for those people who might be able to listen to it. Just do this. Ni vizuri sana, just do this. Ni vizuri sana kwa kanisa lako ama kwa kanisa la kwenyu. Wewe endanga tu Sunday unashukuru Mungu, lakini ukianza kuingizwa kwa hizi deep dark cults, ai jamani, there is now where you are going. Nataka kuambia hivi, sio vibaya kwenda kanisa, but a lot of hypocrites wanga wanajificha kwa kanisa, na si vibaya. It is good, maybe wanatafuta Mungu na maybe siku moja watakuja kumpata, you never know, but let us do what is right. Tuache kufanya hii mambo mingi ya ukumbafu, mambo mingi ya ushetani, ya ubinafsi, mambo ambayo haifai. You know? Mbona nianze kuomba manyoka alafu mimi naanza kuaddress washirika wangu waniite Elijah, waniite Prophet Elijah, Nabii Musa. What is that? That is not good, that is not correct. It should not happen. Even on a single cent, it should not happen. So, this particular whole church of the mighty prophet, quote in quote, the prophet of doom, waliweza kutengeneza WhatsApp group ili kuaddress Lynn Ngugi, na wakasema they are going to bring Lynn Ngugi down. Sasa there's some people who took that particular opportunity. They are called the boot Licker, Lickers. You can conjoin the dots and you will get that. So there are NIS and DCI bloggers, the 527 gang, ambao waliona haya, so kuna hili kanisa la matapeli, hata kama hatuungani nalo, they keep on saying that an enemy of your enemy is your friend. So wale wote si ni maadui wa Lynn Ngugi. So waliweza kushikana mabloggers wa gava, because Lynn Ngugi has been just exposing this particular whole government of the things that they are doing that are not right. Amekuwa akishow watu, by the way, we are not heading on the right direction hapa, by the way, hapa tulichezwa, by the way, hapa, that is Lynn Ngugi. So because she was exposing them, sasa waliungana na some of that particular whole bloggers is people like Japrado. Japrado na the Prophets of Doom wakashikana, sijui they are trying to blame Lynn Ngugi. But let me tell you, the guys in social media sanitized Everything in a single second. Huyu prophet maybe alikuwa nadhania sijui Lynn Ngugi is going down, but she gained followers, she gained the love, because people just nowadays, siku hizi watu wanatumia akili. Hata watu wa hilo kanisa kuna siku moja watakuja kulitoka. There was this particular church in Nigeria. Let me give you this story. There was this particular church in Nigeria whereby it was being led by T.D. Jakes. T.D. Jakes kept on doing the fake miracles work, yani the scams. Anakuja behind the tent and organizes these particular fake things, the dramas like that of Kanyari. Anasema anaponya watu, sijui anaponya ukimwi. Whereby we definitely know hiyo ni kitu huwezi ponya, you cannot. It cannot happen. You guy, it cannot happen. Tusidanganyane. Sometimes Mungu alitupatia knowledge ya kujua the right and the wrong. And sometimes we take the advantage of manipulating other people. It is not good. It is not wise. We should not do that. Huyu TD Jakes ama TB, I don't know what he is. That guy, he was exposed the other day. Was it like 7 years ago? And people were not believing. They were like, oh my God. So this all was a scam. My God, na zile pesa alikuwa amekula hata za wazungu zilikuwa mingi. You know, the TD Jakes was like a cult, was in fact a cult, because people were suffering and dying in that particular whole church in the name of getting revelation. People are just coming from ancient countries, just from Europe, from Asia, Indonesia, everywhere, including Canada and United States, going to that particular church for healing, but it was all fake. Same thing happened to this particular, the mighty prophet of doom, quotes and quotes. Hey, huyo mjaluo amekula pesa, amekula pesa. Hey, amekula pesa. You know, he has been going to Brazil to perform those particular behind the tent miracles. If you know, you know, but if you don't know, let me explain this. Zile naita miracles ni zenye nakupatia thao 5 na kuambia hii siku utakuja kama kiwete na lazima tutaponya hiyo mguu. Do you see that? Hii siku utakuja ujifanye huone. By the way, look at this. Mtu akikuja na walking stick na tumiwani kama hizi zangu maybe ama zingine whatever, ama za ule governor anaitwa Mutahi Kahiga. That governor sijui amekuwa akivaa sunglasses za welding na za swimming akidhani, but wacha tuache za Mutahi Kahiga, the governor of Nyeri, tuachane na hizo, tuingie hapa. So nikikuja na macho nne kwa church yako, alafu niseme pastor wako ameniponya, alafu nianze kusema I am seeing, I am seeing, you will definitely see it as a miracle because nitakuwa nimewaweka kwa ile mood and I'll be using songs. By the way, do you guys know that songs are used in manipulation? Because inakuwekanga kwa mood fulani unajisahau. Kwanza anaweka yenye inakuguza, unasikia moyo umekuwa kama wa mtoto. You just feel like even crying. You feel the love, but you don't know you are being manipulated. You know, song inakaanga kama unaona wakati unataka kumarinate nyama. Sasa songs zinatumianga kumarinate akili ya mtu for deep manipulation. If you know, you know. If you know, you know. And if you don't know, just umejua saa hii. Sasa akishawekwa kwa hiyo kamuda zitule tusong, mtu wa keyboard ako hapa na gitaa inachezwa pole pole. Alafu then the guy anakuja anasema nimekuponya, alafu anakuguza hapa na kuambia touch.
Hujaiona hivyo? Wanaambiangwa touch, wanaanguka kama kuku. Pup. And if you look clearly, hawa watu wanakuanga hapa mbele ni watu wale wa kujiangusha. Yaani anajiangusha na force yenye akikugonga lazima utaanguka hata wewe. Na wakiona hujaanguka lazima wajaribu kukutega. I saw that. Ili waanguke. Wengine wanapigwa sweep off for the camera. Kamera ishakumulika huyo ameanguka, ni hivyo. You cannot convince the people that hukuanguka. Ati mtu anasema touch, stadium mzima inaanguka. Upuzi mtupu. There's nothing like that. Nionanga siku ingine, but this is not for that particular story. I was looking at Pastor Ng'ang'a's comedy church because that is a comedic church, is not a church. That is not where you go to get the spiritual healing or the spiritual guidance. It doesn't matter. But I just was watching a clip of that particular church. Wakati jamaa fulani alikataa kuanguka, akapigwa kofi, alafu akapigwa sweep, ati anguka. Alafu wakati alianguka akagonga gongwa hapa. You know, Pastor Ng'ang'a, hizo ni nini na yeye unakuanga nazo? But Pastor Ng'ang'a is a comedic guy. You know, that is not a church, in fact. For Pastor Ng'ang'a, I definitely know that. But for this particular guy, the prophet of doom, mtu wa ndevu tatu, mtu wa kuvalisha watu manguo mrefu refu, that is not the way things are being done. Sio ni uongo. There is this particular guy, I love him so much because he doesn't lie. The two guys, one is Bishop Kiengei and the other one is, what is he called? He was also a comedian. And he used to come to Churchill show. He was such a dope guy. You know? He was called Pastor Kuria. Yeah, something to do like that. And I'm just saying that I love how they teach people. And they keep on telling people, we don't perform miracles, but we teach you how to live the best way possible. You know? Na wanakuambianga. You know? But it doesn't mean that I agree to everything that they say. You know, you can't be a very good pastor and you can teach people how to be good, but you are not good yourself. Do you know that? Lakini huyu prophet wa nguo mrefu mrefu anaambia watu wavae regalia ya 5000 Kenya shillings. Mtu anashonewa na material ambayo inaweza shonea Papa Atwoli suti tatu. Suti tatu. You know. Tuachane na hiyo story, but the prophet should be stopped because the cult is so bad. Ni venye maybe haijajulikana kama ya Mackenzie. By the way, people keep on saying that Mackenzie was so bad, but what they don't know is that there is another series of prophets out here who keeps on claiming that they do repeating, they do what? Na ni uongo mtupu. Anyway, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Njenga, and this is EVE Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Watu wangu hapa, isiwapite hii because ishafanyika. Jina langu ni Anthony Njenga na hapa ni EMK. Naambianga siku zote EVE Media Kenya ndio kituo nambari moja kinachokuletea habari na stori zinazo trendi mara kwa mara. Usipitwe na hii. Watu wangu, situonane.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.